Katika Shajara ya Pendo TV, ikiwa ni matumaini yangu ubuheri wa afya na ya kwamba umesherekea siku hii ya Madaraka Day vyema. Jina langu ni Job Simiyu. Karibu katika Shajara ya Pendo TV. Siku ya Madaraka Day ni siku ya kitaifa ambayo husherekewa siku ya tarehe mosi mwezi wa Juni kila mwaka katika jamhuri hii ya Kenya. Inaadhimisha kwamba hii ni siku ya mwaka wa 1963 baada ya Kenya kupata utawala wake wa ndani tangia uongozi wa kikoloni la Uingereza tangia mwaka wa 2920. Nchi hii leo inaadhimisha hafla hii katika viwanja tofauti tofauti ambapo Rais William Ruto atakuwepo katika uwanja wa Moi maeneo ya Embu. Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Kilimo na Maendeleo ya Mifugo Mithika Linturi amepokea shehena ya mbolea ya tani 34,400 huko Mombasa. Anasema ya kwamba mbolea hiyo itauzwa kwa wakulima katika kaunti zote na ya kwamba iko katika chini ya mpango wa ruzuku wa mbolea. Waziri huyo anasema serikali imejitolea kuboresha uzalishaji wa vyakula na pia kupunguza gharama ya pembejeo ya kilimo. Linturi anasema mifuko milioni 2.8 imesha kusambazwa tayari.
Fertilizers will be blended according or reformulated according to the Kenyan standards and then distributed among the farmers.
Support that is coming from other partners who wish Kenya well. Those efforts should never go to waste, and that is why I am assuring the country that we want to get to a level where we will be able to be food secure, and we will only be able to get there with the participation of the good people of Kenya and everyone, because if we were how to participate, we will be able to significantly bring down the food budget in deficit in the country.
Kiongozi wa chama cha muungano wa Azimio la Umoja Bwana Raila Odinga amempa Rais William Ruto makataa mapya ya kubatilisha mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Bwana Raila Odinga akizungumza Jumatano katika makao makuu ya wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga jijini Nairobi, alisema utawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Rais William Ruto una hadi Jumatatu wiki ijayo kusikiliza sauti ya Wakenya kuhusu mswada huo. Raila alikashifu Rais William Ruto kwa kutoza ushuru usiofaa na kwamba Wakenya wamelemewa na mzigo na ya kwamba wanaishi katika $1 kwa siku.
Kesho ni Madaraka Day. Sawa sawa. Tuwasha tumewapatia wiki hii. Kesho ni Madaraka Day, kesho kutwa ni Alhamisi na Ijumaa, alafu mpaka weekend. Sawa? Sasa tutapiga parapanda, msiwe na wasiwasi. Manake ile inaitwa VAT, ushuru, inatoka 8 kwa asilimia 8 inaenda 16. Hiyo bei ya mafuta itapanda na shilingi 10 kwa lita. Kwa lita. Kila kitu itaenda juu zaidi. Yaani yale ambao wanafanya ni kuweka mafuta kwa ile moto ambayo tayari inawaka.
Na tumengojea tu hiyo baba akisema turudi penye tulikuwa kwa barabara, tutarudi.
Tutahesabu wale ambao wanapiga wakiunga mkono na wale ambao wanapinga, ili wale wananchi ambao wanawapiga kura wajue wasaliti ni wakina nani.
Mwanaume mmoja ambaye anadaiwa kuwa Yohana Mbatizaji aliyezaliwa upya amepigwa kurunzi na kurugenzi ya makosa ya jinai yani DCI. Ronald Wanyama ambaye anajiita Nabii Yohana kutoka kijiji cha Nandolia huko Kanduyi anatakiwa kuangazia kanisa lake la Muungano yani Church of All Nations. Kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Francis Kooli alisema kuwa hamnyanyasi mtu yeyote bali anatekeleza tu jukumu la serikali kuhakikisha kwamba makanisa yanayohudumu katika eneo hilo Yanafanya mambo ambayo yanatarajiwa ama mambo ambayo yanafaa. Mzee huyo mwenye umri wa miaka 82 anadaiwa kuwa na wake 46 pamoja na watoto 289 huku mke wake mdogo akiwa na umri wa miaka 24. Wakati wa ziara ya ghafla ya kamanda wa polisi katika makao ya wanyama mnamo siku ya Jumatatu, mwanaume huyo hakupatikana, lakini mkewe wa 10 Catherine Nalonja alihakikisha ya kwamba angejitokeza. Kamanda Kooli alielekeza wanyama kuwasilisha sanaa zote ambazo anatumia kuwafunza wafuasi wake.
Wangeongea na nabii kuhusu kanisa yake na mwenyewe hajampata bado.
Polisi komanda wa polisi amemwambia atembelee ofisi yake baada ya jamhuri. Baada ya jamhuri tarehe ngapi? 2. Na akuje pia na vyombo yake ya kazi. Biblia, si yako na Biblia yake? Hiyo Biblia yake akuja naye atuhamasishe kuhusu Biblia yake aliyotengeneza yeye. Wale wananchi wamekuwa wakikuja hapa wanasema sisi tuko na hii kanisa ya Muungano na tuko na Biblia yetu. Sasa tunataka kujua pia Biblia hiyo inasema nini.
Tumekuwa na bahati kuwa na cardinal wa kwanza wa Catholic. Archbishop wa Bukala pia anatoka eneo hili kusimamia Anglican. But we also have the misfortune of being with very people ambao wamepoteza mwelekeo ati Yesu wa Tongareni.
Katibu wa Baraza la Mawaziri wa Vyama vya Ushirika na Biashara Ndogo Simon Chelugui anasema awamu ya pili ya Hustler Fund itazinduliwa wakati wa sherehe ya Madaraka ambayo itafanyika siku hii ya Alhamisi. Chelugui alisema Rais William Ruto atazindua bidhaa mpya itakayotolewa kupitia vyama vya ushirika na vikundi ili kuwawezesha wanachama kuimarisha biashara zao na kuboresha hali ya maisha. Waziri huyo alizungumza katika kaunti ya Nandi aliposema mkopo itakayotolewa itategemea wastani wa alama za mkopo za kila mmoja katika kundi zima. Hivyo anawataka Wakenya kuunda vikundi vya watu 10 kwa kutumia simu zao za rununu ili kupata hela hizo. Naam, na habari hiyo inatufikisha mwisho wa Shajara ya Pendo TV katika awamu hii, ila zidi kubaki katika Pendo TV, manake itakuwa nakuja na habari zaidi katika mwendo wa saa 2 usiku. Jina langu ni Job Simiyu, usiguze hicho kidude. Kumbuka Pendo TV ni furaha kwa jamii. Asante.